Mtazamaji wa Walter News, ni wakati mwingine tena huwa hapa tunakutana na leo tunazungumzia yale ya kimichezo. Miongoni mwa mashabiki lialia wa timu hii hapa ya Simba Wekundu wa Msimbazi ambao mpaka sasa hivi wanaugulia maumivu mara baada ya kupokea kichapo cha mkono, yani 5-1. Nixon namzungumzia director Nicky. Nimekutana naye hapa akiwa na jezi yake, uzi wake kapendeza, nikasema ngoja nipige naye story, anajisikiaje kuvaa uzi wa Simba na kutamba nao mtaani. Mimi ni John Walter, twenzetu. Bwana, mambo vipi?
Ni shwari kabisa. Tunafurahi kama unavyotuona. Tuna uzalendo bado wa kutosha na timu yetu ambayo tunaipenda sana, Simba. Na kwa mtu ambaye ni mdau wa michezo, mtu ambaye anajua mpira, huwezi kuacha kuvaa jezi kwa sababu eti umefungwa na Yanga. Unajua unaweza ukafungwa mpira na matokeo matatu, na kama ni mtu wa mpira muda wote utakuwa umejipanga kisaikolojia kujua kwamba kuna siku utafungwa, kuna siku utashinda, utafurahi. Na moment kama hizi, sometimes kuna moment kama hizi unafungwa, lakini ndio inakutengenezea ule upendo zaidi na timu yako, kwa sababu sio kila saa utakuwa uwe kwenye nyakati za furaha tu. Kuna siku ambayo unatakiwa uwe pia na huzuni. Yaani kwenye maisha kila kitu kinaweza kuwa na, yaani sio kila kitu kitaenda perfect. Kuna muda kitu chochote kina nafasi ya kuharibika wakati mwingine na nafasi ya kufanya vizuri wakati mwingine. Ndio maana hata ukienda TANESCO lazima wana kajenereta kadogo pale, umeme ukikatika kinawasupport.
Okay. Na imekuwa ni desturi kuona timu ikishinda no shabiki ama wanasoka wanapata nguvu ya kuvaa jezi, lakini kwako imekuwa ni tofauti. Kwa nini?
Mimi sijui kwa nini, lakini mi naweza kusema kwamba hata mpira mi kufuatilia hizi Simba kuweza kuifuatilia zaidi ama kuishangilia sana, ni mapenzi kuzidi. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunafunguaga zile 5-5, kama unakumbuka kipindi cha msimu ule tunacheza cheza sana kimataifa, tukawa tunapigwa hamsa zile na kina Al Ahly na kina AS Vita. Ndio kipindi ambacho mimi nilipenda Simba zaidi, na mi pia ni shabiki wa Chelsea kama ulikuwa hujui, na msimu huu ndo nimenunua jezi yangu ya Chelsea. Imagine Chelsea ilivyo sasa hivi, lakini ndo nimenunua jezi na ndo navaa. Yaani mimi kuna namna fulani siwezi kukatia kitu tamaa, labda kwa sababu kina anguko. Najua vitu vingi vinakuja kwa muda na vinapotea. Hata hii Yanga ambayo sasa hivi watu wanaishangilia inashinda, itafika kipindi na yenyewe itakuwa inafungwa kama huko ilipotoka, itakuwa inafungwa, watu watahuzunika tena. Kwa hiyo ndo ni maisha yanapaswa kuwa hivyo. Kuna kipindi lazima ufurahi, kuna kipindi lazima uhuzunike, na hivyo vitu vyote ukishavikubali maisha yako yatakuwa marahisi sana. Lakini ukiwa complicated bana kwamba mimi bana ni kushinda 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 tu, hamnaga maisha ya hivyo. Lazima ukubali ukweli kwamba leo kuna kuwa juu, kesho kuna kuanguka chini, lakini by the way maisha mengine lazima yaendelee kama kawaida.
Jana ulifanikiwa kuangalia mpira kwa dakika ngapi?
Jana niliangalia mpira kwa dakika kama 70 hivi, 80, 70.
Kwa nini?
Usema kweli nilishindwa kuendelea kwa sababu nilikuwa kuna namna mpira ulikuwa timu imeshazidiwa sana. Sasa zile kelele, unajua nilikuwa siangalii nyumbani, nilikuwa naangalia mpira sehemu za public. Kwa hiyo kelele zile za mashabiki wa Yanga zilizidi sana pale, shangwe limekuwa kubwa, kwa hiyo nikawa naona kama sasa hapa amani imepotea, sasa amani imepotea, nikaona ngoja nikatafuta hata mahali pa kujificha kidogo.
Waga unapenda sana, una caption zako za kipekee. Kwa mechi ya jana unaweza ukaandika nini?
Kwa mechi ya jana labda tuseme tu Yanga amempungia mkono mgeni rasmi.
Okay.
Yanga mpungia mgeni rasmi Kibu. Lakini pia kitu ambacho kingine kimetufurahisha sana wana Simba, hata kama tumefungwa, lakini kikubwa mgeni rasmi amefunga goli. One of the best players kwa sasa kwa Simba, Kibu Dennis Prosper amefunga goli. Yaani sisi tunakoma, sisi tumefurahi Kibu amefunga.
Okay. Kwa pamoja na kupigwa mna furaha.
Tuna furaha. Tumepigwa lakini tuna furaha. Na mimi pia nimeona pia ni nafasi nzuri. Simba unajua kupoteza. Simba tuna timu sasa hivi ambayo bado haijaungana yani. Tuna timu fulani ambayo bado inahitaji marekebisho mengi ili kufika mahali. Sasa ilikuwa tuna bahati tunazipata kwamba mnakutana na National Ahly, mnapata sare hapa na ugenini, lakini unaona kabisa Al Ahly walitengeneza nafasi nyingi, walikuwa na possibility kubwa ya kuwafunga goli nyingi, lakini vile tu mpira kuna muda unakubali, kuna muda unakataa. Kwa hiyo tunavyopitia sometimes vitu kama hivi, kufungwa hivi na Yanga na nini, inawafungua hata viongozi akili kwamba kuna mahali wanatakiwa wafanye mambo. Wachezaji tunao wenye uwezo mmoja mmoja, lakini bado hatuna timu. Ukiangalia kama mchezaji kama Miquissone aliondoka, sio huyo alorudi. Yaani sasa hivi Miquissone huyo ameachwa na Kibu mbali sana yani. Ukiangalia Inonga ni beki mzuri sana. Ukiangalia Chemaloni ni beki mzuri sana, lakini combination ya Inonga na Chemaloni sio nzuri. Yaani kila mtu akiwa personally kwa uwezo wake akienda kukaba mpira ni mzuri. Inonga ni beki mzuri, Chemaloni ni beki mzuri, top quality players wao, lakini combination yao bado sio nzuri, kwamba akiwa mmoja mmoja anafanya vizuri majukumu yake, lakini ile sasa kutengeneza kwamba wanakaaje wawili ili kuzuia nafasi zile za kwamba mipira isiwe inapita inakuwa ni ngumu. Angalia magoli jana Yanga waliopata, kama lile sijui la Aziz Ki, Max, zile pasi wanazopigiana pale, ni namna tu combination ya Inonga na Chemaloni, pacha yao bado haijakaa vizuri, lakini akicheza one against one Inonga na striker anaweza kuwini mpira vizuri. Chemaloni na striker anawini mpira, lakini combination yao bado sio nzuri. Kwa hiyo Simba sio kwamba ina wachezaji wazuri, imesajili vizuri, imesajili wachezaji MVP, lakini timu ni kama imekataa kubondi. Kwa hiyo sometimes tunaweza kusema pia labda inaweza kuwa tatizo ni mwalimu na mfumo wake anautumia, kama mfumo wa direct football ambao anauamini sana kocha wetu sasa hivi Robertinho, ni mfumo ambao sioni kama ni rafiki kwa Simba. Simba sijawahi kuiona mimi kwenye mfumo wa hivi. Simba ya kuanzisha mashambulizi kila saa mpira unapigwa mbele, unapotea. Ukikutana na timu kama Yanga, umeona walivyokuwa wanacheza jana. Wanapiga pasi, wanapiga pasi, ukipata haumiliki mpira. Sometimes kumiliki mpira ni sehemu ya kujidefend. Sasa timu haimiliki mpira. Timu Yanga wanacheza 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 wanacheza, wakija kwa Simba huko akipoteza pasi moja nyuma imeanuliwa ndefu mbele. Ikianuliwa ndefu wanapata umiliki tena Yanga. Wanacheza wanacheza wanacheza, kwa mnajikutaje kazi yenu ni kukaba tu. Direct football sio kwa ajili ya Simba. Simba si mimi toka nimeanza kuipenda naijua Simba ilikuwa inapiga pasi. Inapiga pasi nyingi sana, ni mpira unawekwa chini unatulia. So Simba hii bana, direct football gani bana? Kocha kuna muda sometimes na yeye kama ameona unavyofika kwenye timu unakuta ina filosofi yake. So lazima kocha ufate filosofi zako. Kuna namna utakao ufundishe kulingana na filosofi ya timu husika. Simba ni timu ya kucheza pasi nyingi, so timu ya kuanza kupiga mipira ya kuanuanua mbele, unaanua mipira mbele. Haya, Simba tuseme ingekuwa inaamua kucheza hivyo, ingekuwa basi inacheza na mawinga asili pembeni, unakuta pembeni huku anacheza Chama, alafu unamwanulia mpira mrefu akakimbizani, Chama anakimbizana wapi na wapi. Kwa hiyo yani kuna namna mimi sielewi kocha pia naye ana plani gani na timu, lakini let's see, ni nafasi ya kujifunza. Imenyesha, tumeona panapovuja, kwa hiyo tuone nini kinakwenda kufanyika.